Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Lakini ndugu zangu, madini yanatoka kama mwanzo. Madini yanatoroshwa. Tukibahatika kuliona linaoneshwa ili hapa na rais piga picha bonge la Tanzanite. Tunajua mabonge mangapi yamepitishwa chini kwa chini yakatoka? Hatujui. Lakini ndani ya Mererani kuna vitalu. Kitalu C kimewekwa akiba, lakini sasa kimeanza kuvamiwa. Nataka niseme sitaki kuona mkono wa mtu kwenye kitalu C. Walioanza kugawa vitalu kwenye hilo eneo, acheni, kina matumizi yake. Kina matumizi yake na naomba mkasimamie. Kwa Mererani pale tuongeze ulinzi. Na ulinzi wa pale si ulinzi wa mabunduki ya CDF. Mnajua wenyewe jinsi ya kuwalinda wachimbaji wenu wasitoroshe. CDF analinda juu, watu wanatorosha chini ya ardhi, wanatokea huko kwa huko. Kwa naomba sana Mererani mkapasimamie vizuri. Madini yetu haya ndio tegemeo letu kwenye nchi. Kwa tusipoyasimamia vizuri tunaangusha wenyewe uchumi wetu. Madini mnafanya vizuri, mnaongeza fedha ndio, lakini je, mngeongeza usimamizi mzuri, fedha hizo zingeongezeka kwa kiasi gani? Pengine mngekuwa wa kwanza kwenye contribution ya taifa. Sasa hivi mko sio wa pili, sio wa tatu. Kwa hiyo simamieni vizuri zaidi. Ardhi, issue ni zile zile migogoro ya ardhi, lakini pia uhawilishaji wa ardhi za vijiji na ardhi nyingine. Hii nataka niseme nimekuta mafaili mengi mengi pale ya uhawilishaji, nitayatizama. Lakini pia umiliki wa halali ardhi, watu wameporwa sana ardhi zao, na walio facilitate uporaji huu ni maafisa ardhi. Ndio mnaosaidia wale watu wengine kuwa na document feki za kudhulumu wengine. Nataka mkasimamie umiliki halali wa ardhi kwa wananchi, lakini hata taasisi. Kuna migogoro kibao nimeikuta kwenye files. Taasisi hii ardhi yake ilikuwa hapa, imechukuliwa kapewa huyu, huyu karudi kasema hapa kwangu, sijui hivyo. Na wanao facilitate hizi ni nyie watu wa ardhi huko. Kwa naomba mkasimamiane yaondoke haya.